Uhali gani mtazamaji wa Serengeti TV, na hii ni meza magazeti, ikiwa leo ni tarehe 1 Oktoba 2021. Na katika meza magazeti utakuwa nami Adam Mohamed, nitakupitisha katika magazeti mbalimbali yaliyojili hapa mezani mwangu. Na nitakuwa na magazeti, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, na bila kusahau gazeti lako pendwa ambalo linakupa taarifa za ndani na nje ya nchi za kimichezo. Nikusihi tu salia hapo mpaka mwisho wa kipindi.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah!
nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, hao walikuwa ni wadhamini wa kipindi hichi Vodacom bwana. Na tuanze na magazeti yaliyojili hapa mezani mwangu sasa. Nikianza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira habari kuu inasema NGOs zapewa rungu vita ya Uviko 19. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Olenasha. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti la Majira, mwenye ulemavu ajinyonga aacha ujumbe mzito. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na habari nyingine bado zilizojitokeza hapa, DC achana taarifa ujenzi wa kituo cha afya Gare. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Madereva malori ya mizigo ya Tanzania wakwama Malawi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, nikikupeleka katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inasema alivyopoteza kizazi na miguu pamoja na vidole 9. Habari picha namuona binti ambaye amepoteza hivyo vitu. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na habari hii utaipata ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, asili madereva waliokwama nchini Malawi. Unataka kuijua asili hiyo? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Mbivu na mbichi za hukumu leo. Habari picha namuona Sabaya. Ajipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi, na utaupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikupeleka katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, habari kuu inasema Rais Samia atangaza neema NGOs. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Mahakama yatupilia mbali pingamizi kesi ya Sabaya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, 6,000 wapata chanjo ya corona jiji Tanga. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Shinikizo la damu chanzo kifo cha Olenasha. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikikupeleka katika gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Samia atoa maagizo matano NGOs.
Habari hii naona imejirudia, ni habari ambayo Mheshimiwa Rais Samia ametoa maagizo matano kwa NGOs. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hii imejirudia katika magazeti mbalimbali niliyoyasoma hapo mwanzo. Na habari nyingine iliyojitokeza, Majaliwa asimulia kifo cha Olenasha. Habari picha hapa naona Mama Samia akiwa anaaga pia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Watumishi 180,000 wapanda madaraja na 1,200 kuajiliwa TRA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Wizara ya tathmini bei elekezi ya nyama. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Habari Leo. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikikupeleka katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru habari kuu inasema Rais Samia azionya NGOs. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, vipaumbele 6 kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Tembo waangusha nyumba na mtoto afa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Jipatie nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Shahidi aeleza namna msafara wa Sabaya ulivyoingia gereji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nikikupeleka katika gazeti lako pendwa ambalo linakupa taarifa na mwanya mkubwa wa kufahamu taarifa za kimichezo za ndani na nje ya nchi, yani ni gazeti la Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kuu hapa naona Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wakumbeba. Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wakumbeba na kumshauri Luis Chama. Habari hii utapata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, tutaelewana tu. Namuona habari picha, namuona kocha wa timu ya Yanga akiwa amenyosha mkono hapa na ishara ya kwamba ni amenyosha mkono kwamba ana nguvu, yaani ishara ya kuwa na nguvu. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, wabeba ndoo Kelvin apiga 2 UEFA. Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Adam Mohamed. Nikusihi tu ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata pia kusubscribe. Na pia bila kusahau tufuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, ambapo tunapatikana kwa jina moja tu ni Serengeti TV. Na kufikia hapo tuambie alamsiki.